Habari kubwa jioni hii hapa, mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, tunaambiwa kwamba Rais wa Ukraine Zelensky kuhudhuria mkutano wa viongozi wa Ulaya. Rais wa Ukraine Zelensky amewasili katika jiji la London leo hii kuhudhuria mkutano wa viongozi wa Ulaya ambao umeitishwa siku ya Jumapili pamoja na Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer. Zelensky amewasili katika jiji hilo la London mchana wa leo hii Jumamosi akitokea Marekani ambako mkutano wake pamoja na Rais Donald Trump uliingia doa kufuatia majibizano makali baina yao. Zelensky ambaye alikuwa katika jiji la Washington DC katika mkutano ambao ulitarajiwa kujumuisha utiaji saini mkataba wa kuiruhusu Marekani kuchimba madini adimu nchini Marekani, aliondoka bila kufanikisha jambo hilo. Ilifuatia majibizano ambayo yalishangaza wengi duniani kati yake pamoja na Rais Donald Trump katika ikulu ya White House. Mkutano uliibuka pale Zelensky alipoonyesha kutokuwa tayari kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano hadi nchi yake ipatie uhakika wa usalama, hususan kutoka nchini Marekani. Msimamo huo ulionyesha kughadhabisha hasa Rais Trump pamoja na makamu wake JD Vance ambao wote walimshambulia Zelensky wakimtuhumu kutotaka amani na kukosa shukrani kwa msaada kutoka Marekani. Akitoa shukrani nyingi kwa umma wa Marekani, serikali yake ya mapema hii leo imeeleza matumaini ya kuendelea na mahusiano ya imara kabisa kati ya Ukraine pamoja na Zelensky. Akiwa katika jiji la London, Zelensky atahudhuria mkutano siku ya kesho Jumapili. Viongozi wa Ufaransa, Ujerumani, Denmark, Italia, Uholanzi, Poland, Spain, Uturuki, Finland, Sweden, Jamhuri ya Czech pamoja na Romania wamethibitisha kuhudhuria mkutano huo. Viongozi wakuu wa Umoja wa Ulaya na katibu mkuu wa Jumuiya ya Kujihami ya NATO Mark Rutte nao pia watakuwepo katika mkutano huo. Rais wa Ujerumani Frank Walter pia amekosoa kwa matamshi makali ya Rais Donald Trump wa Marekani kwa tabia ambayo ameonyesha wakati wa mkutano pamoja na Zelensky katika ikulu ya White House siku ya Ijumaa. Diplomasia inagonga kisiki pale washirika wanapojadiliana na wanapofedheheshana mbele ya macho ya walimwengu. Rais huyo ameliambia shirika la habari la Ujerumani DPA akiwa njiani kuelekea Uruguay. Alisema kwamba kilichotokea siku ya jana Ijumaa katika ikulu ya Marekani kimenifanya niwe tayari kabisa. Sikuwahi kuamini kwamba siku moja tutalazimika kuilinda Ukraine dhidi ya Marekani. Matamshi ya Starmer yanafuatia mengine mengi ya viongozi wa Ulaya pamoja na mataifa kadhaa ya Magharibi ya kuonesha mshikamano kwa Ukraine pamoja na kushangazwa kwa kile ambacho kimetokea katika jiji la Washington. Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa amesema kwamba ni Rais Vladimir Putin wa Urusi na sio Zelensky ambaye anatishia kutokea vita vikuu vya tatu vya dunia. Alikuwa akijibu matamshi ya Trump ambaye alimtuhumu Zelensky kuwa anafanya mchezo ambao utakaozusha vita vya tatu vya dunia kwa kile ambacho anakiita kwamba Trump kuwa ni msimamo wake wa kukataa kusitisha vita na kutaka kuendelea kupigana. Ujumbe wa kumuunga mkono Zelensky umetolewa pia na Kansela Olaf Scholz wa Ujerumani pamoja na viongozi wa Latvia, Uingereza, Canada, Sweden, Finland pamoja na wakuu wa Umoja wa Ulaya. Urusi yenyewe imesema siku ya leo hii kuwa ziara ya Rais Zelensky katika jiji la Washington ilikuwa ni anguko baada ya Rais Trump kumshambulia mbele ya waandishi wa habari. Safari ya mkuu wa utawala wa Wanazi mamboleo V Zelensky katika jiji la Washington DC mnamo siku ya Februari 28 ilikuwa ni anguko kubwa la kisiasa na la kidiplomasia katika utawala wa Kiev, amesema msemaji kutoka katika Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi. Moscow mara kadhaa imekuwa ikituhumu utawala wa Kiev kwa kuendeleza unazi mamboleo pamoja na kutumia hoja hiyo kuanzisha mashambulizi dhidi ya nchi hiyo. Madai hayo yanapingwa vikali na utawala huo kwa Kiev pamoja na washirika wake wa Magharibi, wakiyataja kuwa ni uongo na ni ujinga mtupu. Mpenzi mtazamaji, wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa mapambano makali sana yameripotiwa Jumamosi hii kati ya Moscow pamoja na Kiev, ambapo watu watatu Wameuawa katika eneo la mkoa wa Ukraine wa Kherson ambao umekaliwa na Urusi. Gavana katika mkoa huo amesema kwamba watu wawili wameuawa katika barabara kati ya vijiji vya Nova Mitras pamoja na Obibaku, huku mtu mmoja akiuawa huko Olex na watu wengine watano wamejeruhiwa. Hayo yakiarifiwa, Urusi imesema kwamba imechukua udhibiti wa vijiji viwili vya Sudes pamoja na Bulatekla katika mkoa wa mashariki wa Ukraini wa Donetsk, huku maafisa wa Kiev wakisema kuwa mashambulizi ya Urusi ya katika eneo hilo yamemuua mtu mmoja na kujeruhi wengine 19, huku Odessa mtu mmoja ameripotiwa kuuawa na wengine watatu kujeruhiwa. Mpenzi mtazamaji, tutoke kidogo katika upande huo twende kule Mashariki ya Kati, na moja kwa moja tunakwenda mpaka Uturuki ambapo tunaambiwa kwamba kundi la PKK limetangaza kusitisha mapigano nchini Uturuki. Wanamgambo wa Kikurdi ambao wanaendesha uasi kwa miaka 40 nchini Uturuki wametangaza siku ya leo hii Jumamosi kusitisha mapigano. Uamuzi huo unakuja siku mbili tu baada ya kiongozi wao ambaye aliyeko jela tangu mwaka 1999 Abdullah Öcalan kutoa wito kwa wapiganaji wa kundi hilo kuweka chini silaha. Taarifa ya chama cha Kikurdi cha PKK imesema kwamba usitishaji wa mapigano unaanza kutekelezwa leo hii Jumamosi kama ni njia ya kuitikia wito wa kiongozi wao kwa ajili ya amani pamoja na uwepo wa jamii ya kidemokrasia, pamoja na kusisitiza kuwa wapiganaji wao hawatochukua hatua zozote za kivita isipokuwa kushambuliwa. Wanasema mzozo kati ya Uturuki pamoja na chama cha PKK kilichopingwa au kupigwa marufuku kabisa nchini humo ulianza mwaka 1984 na kusababisha vifo vya maelfu ya watu, huku uwepo wa kundi hilo nchini Iraki kikiwa ni chanzo cha migogoro ya mara kwa mara kati ya serikali katika mji wa Baghdad pamoja na Uturuki. Tukitoka huko twende moja kwa moja katika bara letu la Afrika, na tunaambiwa kule nchini Namibia kwamba kiongozi wa nchi hiyo ambaye alipigania uhuru Sam Nujoma amezikwa. Maelfu ya wananchi wa Namibia pamoja na viongozi mbalimbali wamehudhuria leo hii Jumamosi hafla ya taifa ya kuaga mwili wa kumzika kiongozi wa nchi hiyo ambaye alipigania uhuru Sam Nujoma. Wanasema Nujoma ambaye aliongoza kundi la wapiganaji wa SWAPO kutetea uhuru wa taifa hilo la kusini mwa Afrika alifariki Februari 9 mwaka huu akiwa na umri wa miaka 95. Rais wa sasa wa Namibia Mbumba aliongoza mkusanyiko huo na kumtaja rais huyo kama ni kiongozi mashuhuri ambaye urithi wake utakuwa ni nguzo ya kudumisha umoja wa nchi hiyo. Viongozi kadhaa wa Afrika akiwemo rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa, Joel wa Angola, Emmanuel Mnangagwa wa Zimbabwe pamoja na maafisa wa kigeni kama spika wa bunge la Cuba Lazo Hezi wamehudhuria maziko ambayo yamefanyika muda mfupi tu baadaye na kupeperushwa moja kwa moja kupitia televisheni ya taifa. Ni hayo ambayo nilikuwa nimekuandalia jioni hii hapa. Mpenzi mtazamaji, endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa ya Mpimbwe Home kwa habari zaidi.